Live.
Hello, mambo vipi mdau wangu wa Joyce Kiria Superwoman na harakati zangu ambazo zinalenga kumkomboa mwanamke katika jamii na mtoto wa kike kupitia haki za wanawake, kwa kifupi ni HAWA, na jukwaa letu ambalo limekuwa maarufu zaidi ni WanawakeLive. Ni maono ambayo yana takriban miaka 10 toka nimeanza, na nawashukuru wale wote ambao kwa kweli wamejitolea kwa hali na mali kuamini katika maono haya na kuyasapoti. Leo ninafanya video hii kwa ajili ya kurespond kwenye ile video ambayo nilisema, niliandika caption ya mficha uchi hazai, na wanasema siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa kwa takriban miaka 10 nimekuwa nikipambana na ndoto hii ambayo ninaamini kwa namna moja au nyingine ina mchango mkubwa katika jamii yetu, na nimefikia mahali ambapo ninaamini kwa kile ambacho tayari nimeshakifanya kwenye jamii yangu, wako watu ambao wanaelewa, wanaunga mkono, na ndio maana wameendelea kufuatilia siku hadi siku. Ni kwa ajili hiyo basi nimeona nirudi kwa wadau sasa niwaeleze changamoto ambazo nakutana nazo. Nimefurahi kupata maoni kutoka katika video ile. Wako watu ambao wameniandikia moja kwa moja, kwa wale ambao wanafahamu namba zangu, wameniandikia kwenye WhatsApp, kwenye message ya kawaida, na wachache wameweza kuweka komenti zao katika video ile. Lakini yote kwa yote inatoa picha kabisa kwamba watu wako tayari kuunga mkono jitihada hizi. Hiyo imenipa hamasa kubwa sana, imenipa moyo sana na nimefurahi sana. Basi wakati tunapozidi kuendelea na harakati zetu ambazo mimi nimeahidi kuzifanya mpaka mwisho wa maisha yangu, kwa gharama zozote zile, yani kadiri nitakavyokuwa na uwezo wa kufanya nitafanya hivyo, lakini nitakapoungwa mkono basi tutafanya vizuri zaidi. Pale ambapo tulikuwa tunafanya 1 basi tutafanya 5. Kama tulikuwa tunafanya 5 tutafanya 10. Kwa hivyo ninashukuru sana na ninaomba sasa nitoe rasmi akaunti yetu kwa wale ambao watatusapoti kwa kifedha, rasilimali fedha ambazo zitatuwezesha pia kuweza kuwezesha shughuli hizi kuendelea. Tuna akaunti ya benki, lakini pia tuna namba yetu ya simu. Kwa hiyo kwa wale ambao watapenda akaunti ya benki moja kwa moja kwa ajili ya kutusapoti, namba zetu ni 01 50 25 87 50 600. Hii ni akaunti ya Haki za Wanawake and Development, taasisi yetu ambayo ndio kimsingi inayefanya hizi shughuli za kufuatilia masuala ya haki za wanawake, haki za wasichana, masuala yote ya msaada, misaada yanafanywa na Haki za Wanawake. Kwa hiyo akaunti yetu hiyo ni ya CRDB Kijitonyama. Kama utahitaji taarifa zaidi basi unaweza ukawasiliana nasi. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji namba ya simu, kwa sababu siku hizi pia watu wanatumia zaidi simu, namba yetu pia ni 0783 13 77 77. Kwa hivyo ninashukuru sana in advance kwa yeyote yule ambaye ataweza kutusapoti, na naamini tutapata sapoti kubwa tu. Lakini vile vile nikaribishe michango mingine ambayo si lazima iwe fedha. Kuna wale ambao naamini kabisa wana uwezo, wana nguvu, wana mawazo, wanaweza kusaidia kutanua harakati hizi tukafanya kwa ukubwa zaidi, tukawafikia watu wengi zaidi na kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii, hasa katika ku create awareness, kutoa elimu kwa jamii kwa kutumia platform yetu ya WanawakeLive na taasisi hii ya Haki za Wanawake. Kwa hiyo na wenyewe tunafungua milango, tunawakaribisha sana. Alimradi wewe uko tayari kujitolea nguvu, akili katika shughuli zetu, sisi tunakukaribisha sana.
Fanya mawasiliano na sisi and then tutajua tunaendaje mbele. Basi hii video kama nilivyosema ni kwa ajili ya kushukuru kwanza kwa kuweza kuelewa na kujibu katika video iliyopita ambayo nilisema kwa kweli kwa msisitizo kabisa, mficha uchi hazai na mficha maradhi kifo humuumbua. Ni miaka 10 sasa ambayo kwa bila kustop nimepambana mimi na wenzangu ambao wamekuwa wakijitolea kupitia taasisi yetu. Wengi sana wamepita hapa Haki za Wanawake na WanawakeLive. Nawashukuru mno, wamenishika mkono, tumefika hapa 10 years. Tunaenda mwaka wa 11. Hii inaonyesha dhahiri kwamba tuna nia, hatubahatishi, tumepewa karama hii na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusikiliza sauti za watu na kuizileta kwenye jamii, hasa kwenye masuala yanayohusu haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Kwa ajili hiyo basi, sasa hivi tunajivunia kabisa kwamba tunao uwezo wa kuja mbele yako wewe kama mdau na kukuambia bwana, ebu tusapoti sasa. Ebu unga mkono jitihada hizi ambazo umekuwa ukizifuatilia kwa muda mrefu ili tuweze kuendelea kufanya kazi hii nzuri kabisa ambayo mimi kwa kweli naipenda sana. Ninapoifanya najisikia nimefanya jambo kubwa kabisa katika maisha yangu. Tunaendelea kama ambavyo, kama unatufuatilia kwenye social media unaona shughuli zinaendelea na ni shughuli za kujitolea kabisa zisizo hata na chembe ya biashara. Program chache sana ambazo huwa tunapata support, lakini tukisema tukae chini tusubirie mpaka tutakazopata support hatutafanya kazi. Kwa hivyo tumefanya kwa kujibana sana, kwa kujitolea sana. Tunaomba sapoti, tuongezee nguvu ili tuweze kufanya kazi hii vizuri zaidi. Tutakapopata nguvu tutaifanya vizuri zaidi. Basi kama nilivyotangulia kusema, namba zetu za akaunti yetu ya benki ya Haki za Wanawake ni hiyo niliyoitaja. Kama unahitaji more details pia nitakupatia, wafanya tu mawasiliano. Kama unahitaji kwa kuwasilisha kwa njia ya simu pia namba nimetaja ambazo zina jina langu Joyce Kiria. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na mimi nakukaribisha kwa kweli. Nimefurahi na nitafurahi kuona sasa baraka hizi za kusaidia watu tunashiriki wote. Tunashiriki pamoja kwa kutuwezesha kwa namna yoyote ile. Na tutakuwa tunasema tunapoenda maeneo mbalimbali, hata kama una kama nilivyosema una hoteli yako unasema nawakaribisheni hapa mkae hata siku kadhaa, basi itakuwa ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo michango ya aina mbalimbali, sio lazima iwe fedha. Kinachotakiwa ni kuweza kufikia lengo. Tumesema tunakwenda kumsapoti mtu fulani, tunakwenda kufuatilia jambo fulani, basi iwezekane. Hata kama sio kwa kutumia keshi, lakini iwezekane. Kama tutapata mafuta tutashukuru, kama tutapata pa kufikia tutashukuru, kama tutapata, yani alimradi ile sapoti ya kuweza kufanikisha lile jambo. Hicho ndio kikubwa tunachokiomba. Akaunti tuliyotoa ya benki na namba ya simu ni option ya mwisho. Kama labda hivyo vingine vinashindikana kupatikana, basi si vibaya tukalipia kule tunakokwenda. Kwa hiyo tukawa na uwezo angalau wa kulipia kama ni accommodation, kama ni fuel, mafuta na kadhalika. Ninaamini nitapokea support kutoka kwako wewe mdau wetu, mdau wa Joyce Kiria Superwoman. Nikushukuru sana, natanguliza shukrani zangu za dhati na endelea kufuatilia harakati hizi kwa kuwa ninaamini tunakwenda kufanya zaidi ya tulipotoka. Yaani zaidi ya tulichokifanya huku tulikotoka miaka 10. Miaka 10 hii inayokuja tutafanya zaidi, kwa sababu sasa tunaenda kuunganisha nguvu za pamoja. Tutakapoweka nguvu za pamoja tutafanya wonders, tutafanya mambo makubwa kabisa ambayo hatujafikiria kwamba tunaweza kufanya, lakini kwa umoja ni nguvu, kwa pamoja tunaweza. Basi ni hayo tu kwa ufupi. Mimi nikutakie kila laheri. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia channel yetu na mitandao yetu ya kijamii WanawakeLive TZ. Channel yetu ni WanawakeLive TV ya YouTube. Enjoy. Yeah? Tuwe pamoja kwenye harakati.
WanawakeLive.